Baba wawili, najua unipendi. Tena unipendi sana tu. Na ndio maana hata tuliachana. Na licha ya kuachana, haukuwa na ulinzi na mimi. Na ndio maana wachawi wameniua. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba nilelee wanangu. Maana usipowekea ulinzi kama ulivyoacha kuniwekea ulinzi mimi, najua wanangu watateseka sana.
Mama Wili, sio kwamba mimi sipambani kwa ajili yako mke wangu. Nateseka sana. Napambana yani tangu umeondoka. Sili, silali, wala sikai kwa raha. Ninapambana mno kukutafuta mama Wili. Kitu kimoja kinachonishinda, nashindwa kujua nafsi yako iko wapi mke wangu. Naomba unisaidie kuniambia nafsi yako iko wapi mama Wili. Niambie nafsi yako iko wapi ili niweze kukuokoa mke wangu. Siwezi kufanya hivyo. Niambie basi mama Wili. Pumbavu sana hawa. Na hivi anahangaika. Nitamchukua na nitawaonyesha hawa. Pumbavu.
Shangazi! Shangazi! Sasa itakuwa kaenda wapi? Tuseme hali ilimzidia akaamua kwenda hospitali? Kwa hospitali sio kweli. Mimi nahisi atakuwa ameenda kwa yule yule mganga wake.
Inatosha. Nadhani ili zoezi la kumpumzisha Mama Masumbuko sasa limefika mwisho.
Kinati kinaunguruma. Kinati kinaunguruma. Baba. Kinati kinaunguruma.
Mganga, samani, haujanionea shangazi yangu? Maana nilimwacha pale nyumbani akiwa anauguliwa na tumbo. Lakini nimerudi sijamkuta. Nikahisi labda atakuwa yuko huku. Haujanionea? Lakini mganga, sinazungumza na wewe. Mbona haunijibu?
Kuanzia hivi sasa naomba mkawe ni wasiri sana. Hakikisheni hiki tulichokifanya hapa hakuna mtu yoyote anayejua kuwa ni sisi, isipokuwa hizi taarifa zizagae kwamba aliyefanya mauaji haya ni Mijo. Mnanielewa? Sasa tunaweza tukatawanyika tukaendelee na kazi.
Pekuapeku, vipi kuhusiana na cheo chake? Na kati yetu nani ambaye atakayerithi?
Na kingine mkuu, vipi kuhusiana na mikoba ya uchawi? Maana mikoba ya uchawi alikuwa nayo yeye Mama Masumbuko, na alisema ipo chini ya uvungu wa kitanda chake.
Kuhusu mikoba yake, hilo halina shaka, niachie mimi, kwa sababu nina karama kubwa ya kichawi. Najua nitakwenda kuichukua mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Kuhusu cheo chake, mimi ndo nitakaye rithi, kwa kuwa mimi ndo na uzoefu mkubwa wa kazi hizi za kichawi. Pia hata kiumri ndo mtu mkubwa pia hapa. Hizi kazi za kichawi nimezifanya kwa miaka mingi sana, nimekwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa na imani hakuna kitakachoshindikana nitakapokuwa mimi mkuu wa wachawi. Umenielewa?
Unasema kuwa mikoba ya uchawi utaenda kuifuata wewe. Hivi yule kijana hawezi kukugundua? Na kama akikugundua, jua kabisa kwamba tutakuwa tujafanya kitu chochote. Yaani hii kazi tulioifanya hapa ni bure kabisa. Unahitajika umakini mkubwa sana wa kupata ile mikoba.
Ndio maana nikakwambia mimi nina karama kubwa sana ya kichawi. Nina uwezo wa kwenda kwa namna yoyote nayoijua mimi. Sijui tumeelewana?
Ndio.
Sawa. Tunaweza tukatawanyika. Napenda kuambia kwamba muendelee kuwa wasiri, wasiri sana wa hii shughuli. Hata hawa wenzetu msiwaamini. Tutawanyike.
Kumbe anko, nilikuwa sijajua. Nilijua yule mkaka ambaye anayenidai, maana mmefanana hivyo hivyo.
Mungu mkubwa wewe. Hivyo unaniona mimi mtoto mdogo eh? Sasa wewe ujiulize. Kama mimi na uwezo wa kufahamu kwamba hii njia unapita, nashindwaje kufahamu kama unanidanganya? Najua hapa ulikuwa unaenda nyumbani kwangu. Nimeamua nije kukusubiri hapa ili nikupunguzie urefu wa safari. Niambie, ulikuwa unaenda kufuata nini nyumbani kwangu?
Anko, kiukweli kweli nilikuwa nakuja kwako. Na nilikuwa nakuja kukupa taarifa ya msiba. Kwa shangazi yake na Kizibo amefariki. Na inavyosemekana kuwa wewe ndio uliomuua.
Yaani mmesababisha wenyewe mauaji. Halafu kesi mnanibambikizia mimi. Mnataka wanajamii wanioneje? Mnataka nionekane muuaji, sifai kwenye jamii? Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, mipango yenu yote we pamoja na genge lako la wahalifu ninayo kwenye mkono wangu. Nafahamu A to Z mipango yenu, nafahamu kila kitu ambacho mnakipanga. Sasa rudi kwambie hao wapumbavu wenzako, mkiendelea na huu ujinga utatokea puani.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Najua unifahamu, ila mimi ninakufahamu. Mama mwenye nyumba hii, wewe ni shangazi yako. Mimi ni mdogo wa marehemu mume wake. Unanielewa?
Ah, karibu. Ila shangazi hayupo. Nilimwacha hapo akiwa anafurukuta na tumbo. Nimeondoka lakini narudi mtu hayupo. Na sitambui ameelekea wapi. Nimemtafuta bila mafanikio.
Shangazi yako mimi ndo nilikuja nikamchukua.
Nililetewa taarifa na majirani zake kwamba anaumwa na hali yake ni mbaya. Nikaja nimemchukua hapa nikampeleka hospitali, hatimaye anaendelea na matibabu. Ila ingia ndani uvunguni, upande wa kichwani kuna mkoba, naomba unipatie.
Mkoba? Huo mkoba wewe wa nini?
Shangazi yako ndo alioniagiza na ndo amenipa maelekezo haya. Sasa naomba ufanye kidogo haraka haraka unipatie niweze kwenda. Mengine hayo akitoka akiwa sawa, nadhani mtaongea wenyewe, mtaweza kueleweshana.
Nimekuuliza hivyo kwa maana kuna mtu amekuja, amezungumza kama unavyozungumza wewe, akadai nimpatie mkoba. Nikaingia ndani kisha nikampatia mkoba. Kwani hakuna mtu yeyote ambaye mmemwagiza aje kuchukua huo mkoba?
Mtu yupi? Ni wa kike au wa kiume?
Kumbukumbu zangu hazinasi vizuri. Nimesahau kama alikuwa wa kiume au wa kike.